You ready?
E bwana, leo jioni katika ENEWZ.
It's another week of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV unapata zile habari zote za burudani na za kuburudisha kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. And it's your boy Sami Sago right here. Of course nikufahamishe kwamba muda wote unaweza kubadilisha maisha yako na kuwa mshikaji tajiri kuliko washikaji zako wote kwenye lile kundi lenu kwa kucheza tu Tatu Mzuka. Weekend hii afisa magereza Niuro Mbwile ameshinda milioni 110 zilizokuwa mezani kwenye ile Mzuka jackpot ya kila mwisho wa wiki, na nikufahamisha kwamba huyo mshikaji au huyo afisa magereza alicheza kwa shilingi 500 tu, so shilingi 20,000, so shilingi 10,000, so shilingi 30,000. Umeona bana, alicheza kwa shilingi 500 tu na Niuro ameshinda milioni 110 kupitia Tatu Mzuka, Mzuka jackpot weekend hii. Pia naona unaweza kufanya hivyo, it's very simple. Ndio kwanza ni mwanzo wa wiki, tumia ile system ambayo mimi huwa nakushauri uitumie ya kucheza Tatu Mzuka mara tatu kwa wiki. Unaanza na shilingi 500 asubuhi, 1000 mchana, shilingi 1500 jioni, hiyo ni shilingi 3000. Umecheza Tatu Mzuka mara tatu ndani ya wiki nzima, right? Of course, nenda moja kwa moja kwenye sehemu ambayo huwa unatuma pesa. Kama unatumia Airtel na Tigo, basi unachagua kwenye kulipa bill. Kama unatumia Vodacom, unachagua kulipa kwa M-Pesa. Unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, alafu moja kwa moja unachagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Moja kwa moja unacheza Tatu Mzuka, right? Najua umesema right. Anyway, kaa tayari kwa ajili ya mastori makubwa kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava. Leo niko na Barakah the Prince ambaye yeye anafunguka kwamba kila baada ya wiki moja, as in kila baada ya siku 7 atakuwa anatoa ngoma moja.
Wajue Sometimes ndio ngoma ya kiwango cha chini katika nyimbo zangu ambazo zimo ndani, ambao wiki ijayo tena tunakutana.
Lakini pia Msafiri the Genius himself ana maneno makali sana kwa Wastara ambaye yeye pia anaita kampuni yake ya production ya video eti Kwetu Studios.
Je, ikitokea mtu akajiita kampuni yake akaita Wastara, umenielewa? Na ukute ameisajili au hajaisajili, lakini tayari ishakuwa brand, akaita jina hilo, inawezekana hata Wastara pia asipendezewe na hicho kitu.
Stori zote hizo nazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao, what's trending in Bongo ni Dogo Janja na Irene Uwoya. Wameoana, ni mke na mume, ni mume na mke. Dogo Janja na Irene Uwoya, celebrity couple nyingine Bongo ambayo inapendwa na kufuatiliwa sana toka Ijumaa ilivyotangazwa rasmi kwamba ni mke na mume. Bana, mimi nawatakia kila laheri Irene pamoja na Abdul Aziz Dogo Janja. Of course ni story pia ambayo watu wengi inawachekesha. Of course inawafanya watabasamu, wengine inawashangaza bila like, hey, Dogo Janja na Irene wapi na wapi? Eti mbona hawaendani? Ah, wewe, age ain't nothing but a number, right? Right. Basi tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Barakah the Prince is back. Of course ametoa ngoma mpya inaitwa Sometimes, anaimba kinoma kwenye hiyo ngoma, lakini pia kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV amepigia mstari system yake mpya ya kutoa mziki. Anasema kila baada ya siku 7, kila baada ya wiki moja atakuwa na ngoma mpya kwenye redio, labda pia ngoma mpya au video mpya kwenye TV. Barakah the Prince is back again, take over the game katika Bongo Flava Tanzania. Tuko naye kwenye ENEWZ.
Nawaambia tu mashabiki zangu pendwa kabisa kwamba wajue Sometimes ndio ngoma ya kiwango cha chini katika nyimbo zangu ambazo zimo ndani, ambao wiki ijayo tena tunakutana, wiki inayofuata tena tunakutana.
Utakuwa unatoa ngoma kila baada ya wiki.
Ndio maana nakwambia wiki ijayo tunakutana au vipi?
Gari limewaka, sio?
Gari lime. Watu wanataka hivyo bana. Mashabiki zetu na sometimes tunakuwa tunawaangusha sababu wanataka kila siku wanasikiza nyimbo mpya, na kwa pia kuna unajua nyimbo zikiwa nyingi kuna pia kuna changamoto au challenge hata si wasanii kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndio maana tunadondosha tu. Kwa hiyo wiki ijayo tunakutana tena.
Kila baada ya wiki.
Sijasema kila baada ya wiki, yani maybe wiki ijayo tunakutana kama wiki 4 mfululizo hivi tunakutana.
Kitu gani kimekubadilisha baba? Nakumbuka mara ya mwisho ulinigomeaga wewe. Kaniambia Due, mziki sio kwamba unatoa kila siku.
Hiyo sio kila siku, wiki kweli kwa wiki ni kila siku Due.
Utakuwa una ngoma 4 kwa mwezi mmoja.
Sio mbaya kwa sababu mimi nimekaa kimya miezi mingapi unadhani hapo katikati?
Wenzangu wametoa nyimbo 10 10 mpaka wengine 20 20.
Ndio ulikuwa utaratibu wako, kila baada ya miezi 6 mwaka unatoa ngoma.
Ehe.
Kitu gani kimekushtua?
Kwa hiyo nikireplace hizo mbili hapa katikati nikafidia hapa katikati, 4 sio mbaya. Watu wametoa mpaka nyimbo 20. Mzee.
Kitu gani umeshtuka nini? Kitu gani kimekushtua?
Mashabiki wamebadilika pia. Yaani ujue mimi nafanya hii ni biashara. Sawa. Unavoingia kwenye biashara yote siku zote inabidi uangalie wateja wanafikiria nini kwa wakati huo. Kwa wateja wangu mimi wamechange. So wale wa kuwatolea nyimbo moja kwa mwaka. Of course mimi najua nikitoa ngoma yangu hata kwa mwaka inaweza ikadumu, ikaiti. Watu wakaisikiza mwaka mzima na ikanipa shows, ikanipa endorsement, ikanipa matangazo, ikanipa vitu kibao. Lakini sitaki kuamini hivyo kwa sasa hivi kwa sababu game imesha change. Watu wanataka nyimbo kila siku. Kila siku wanataka kusikiza kitu kipya.
Oh mama, sometimes I miss kipenzi changu, sometimes I miss you. Oh kitinda tinda charo, sometimes I miss you. Sometimes I miss sometimes mama, sometimes I miss you.
Yes, Barakah the Prince pia na Najma ni miongoni mwa celebrity couples Bongo ambazo zinapendwa na kufuatiliwa zaidi, au sio? Ni couple ambayo watu hawataki waachane, wanapenda drama zao, wanapenda matukio yao, wanapenda picha zao na issue zingine kama hizo. Hivi karibuni bana, kusema kweli, wamekuwa missing in action. Barakah amekuwa hampost Najma, Najma pia amekuwa hampost Barakah. At the same time ni kufahamisha kwamba hawa wapo kwenye lebo moja ambayo inaitwa Bana Music, ambayo ni lebo ambayo wanaimiliki kwa pamoja. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Barakah the Prince kuhusiana kumwagana na Najma na amefunguka zaidi.
Sasa mimi nasupportije kazi yake ya muziki wakati yeye ni mwanamuziki? Anahitaji yeye mwenyewe kupromote kazi yake. Kwani mimi unaona anasaidia kupromote kazi yangu? Mimi mapenzi yangu na kazi, yani mapenzi na kazi ya vitu ambavyo haviwezi kuingiliana. Nilisupport kazi yake, nikamsupport ilipoishia. Kwa sababu mimi pia page yangu ile, watu wanatamani pia kuona vitu vyangu, sio kuona kila siku nikiposti mapenzi tu, nikimposti mpenzi wangu ni. Yeah. Kwa hiyo tukija kwenye biashara ya kazi bana, so, tunakuwa ni kwenye kazi, hapo hakunaga love kabisa. Tukija kwenye mapenzi, mapenzi ni nyumbani na ndani, au vipi? So lazima mpaka kwenye ma social network ionekane page yangu imejaa picha za Najma au page ya Najma imejaa picha zangu. Mimi nikimwaga aga kila mtu atajua, kwa sababu mimi mwenzako kwanza nikimwaga nataka uwe adui. Kwa hiyo nitakuharibu sana, lazima uwe adui yangu. Simwaganagi kwa amani. Kwa hiyo lazima kila mtu angejua, kwanza ningetangaza sio demu wangu. Yeah, kwa hiyo kama sio demu wangu mimi sinasema tu bana nishaachana naye, kwani nishaachana nao ngapi? Kibao nimeshaachana nao mademu kibao. Kwa hiyo kama nimeachana naye naweza kusema tu nimeachana naye, sio mwanamke wangu. Lakini siwezi kusema nimeachana naye wakati mtu ni mpenzi wangu na lisali moja nyuma tu kanitakia bana nakutakia kazi njema, Mungu akutangulie, afu nisemeje nimeachana naye. Sitakuwa najiongopea mimi sasa, sio watu tena. Sijaachana naye, tupo, ipo zao sasa hivi, ipo London huko nyumbani kwao. Yeah.
Ila popote ulipojua, oh mama, sometimes I miss kipenzi changu, sometimes I miss you. Usingizini we mchana usiku, sometimes I miss you. Jamani, sometimes I miss you. Ugonjwa wangu, sometimes I miss you. Na.
Yes, bana, Msafiri Traveler, mtu mbaya kutoka Kwetu Studios leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV na anamtolea povu Wastara. Hivi karibuni mwigizaji maarufu wa filamu Tanzania Wastara aliweka wazi kwamba amefungua production company. Hii ni kampuni ambayo of course itakuwa inatengeneza mambo tofauti ambayo tutakuwa tunaona kwenye TV kama vipindi, lakini pia videos na kuita Kwetu Studios. Nikufahamishe kwamba tayari kuna Kwetu Studio ya Msafiri, umeona bana, Traveler. Sasa wewe hapo patakuwa pana muingiliano wa kibiashara kwa sababu utasema nimetengeneza video yangu Kwetu Studios, watu watakuuliza ya nani? Ya Msafiri au ya Wastara? Na issue zingine kama hizo. So ili kuondoa mtafaruku, ili kuondoa beef la kibiashara kati ya Kwetu Studios ya Msafiri na Kwetu Studios ya Wastara, Msafiri amemshauri Wastara abadilishe jina na ndio hivi ambavyo anafunguka.
Ukiangalia sisi hata ukienda kwenye website ukisearch Kwetu Studio lazima itakupeleka Kwetu Studio ambao ni ya kwetu sisi. Hauwezi kuleta Kwetu Studio nyingine,
Ya Wastara vipi? Hatuwezi kwenda?
haiwezi kukuletea kwa sababu yeye ndo anatambulisha leo kampuni yake.
Sisi unajua tumefanyia kazi kuitambulisha kampuni kwa miaka mingi, ndio maana nasema ni brand name. Ukiangalia jina kama Wastara ni jina ambalo nasema ni brand. Umenielewa? Je, ikitokea mtu akajiita kampuni yake akaita Wastara, umenielewa? Na ukute ameisajili au hajaisajili, lakini tayari ishakuwa brand na akaita jina hilo, inawezekana hata Wastara pia asipendezewe na hicho kitu, kwa sababu atakuwa anatumia ile jina ambalo ndo la kwake yeye la kutafutia riziki.
Kwa maelezo mafupi tunataka kutuambia kwamba nyinyi pia mjapendezewa kwa Wastara kusikika akizungumza au akisema kwamba ana kampuni kama sio lebo ya kusimamia wasanii inaitwa Kwetu Studio. Vipi nyinyi mmetia shida kidogo?
Shida sana kwa sababu kuna vitu viwili. Sisi tunachokifanya tunauza huduma, umeelewa? Na baadhi ya wateja wetu wanatutambua kama Kwetu Studio, lakini kuna watu ambao hawajawahi kufanya kazi na sisi, lakini wana ndoto za kufanya kazi na sisi. Sasa anaweza akaenda kwenye Kwetu Studio nyingine ambayo sio wamiliki sisi, akachajiwa pesa, akalipia hiyo, lakini service akapewa ambayo hailingani na kile ambacho Kwetu Studio sisi tunatoa hiyo service. Kwa hiyo ni kwamba inawezekana ikachafua jina la Kwetu Studio, na unajua kuibomoa brand ni kitu rahisi. Unaweza bomoa tu hata mara moja, mtu akazungumza maneno mawili akaibomoa. Lakini sisi hatutaki iwe hivyo, na tunamuomba Wastara kwa sababu yupo kwenye tasnia ambayo sisi tunafanya nayo kazi kila siku. Kama anaweza badilishe jina atafanya vizuri sana, kwa sababu inaweza ikamletea matatizo baadaye au sasa hivi. Haitokuwa nzuri kwake, na sisi hatupendi kukorofishana na wasanii kwa sababu ndio wateja wetu. Tunategemea pia wasanii pia kuwasaidia au watusaidie sisi ili tuweze kuvuka na kufikia malengo. Asipobadilisha manake anaweza asimiti zile standard za Kwetu Studio. Atakuwa anatuharibia sisi, lakini pia ataiharibu brand ya Kwetu Studio. Unajua tumetumia muda mrefu sana kuitengeneza hiyo brand, na inawezekana mimi nikipita barabarani watu hawanifahamu, lakini ukiwaambia Kwetu Studio wanaifahamu. Kwa hiyo tumetengeneza hiyo Kwetu Studio na imeheshimika na watu, na tunafanya kazi na watu wakubwa katika nchi hii. Kwa hiyo nisingependa yani atuingize kwenye nani ambayo sio nzuri.
Tunaweza wanawake, tunaweza tusimame kwa pamoja. Oh.
Bana, asante sana kwa ambao unaendelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Msafiri pia kwa sasa anafanya kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni inspiring, ni amazing kwa vijana wa kibongo ambao wanataka pia nao kujifunza kufanya production ya videos. Ameanza kuwafundisha vijana na of course anachaji shilingi 200,000 tu kwa mwezi. So of course atakutajia location na jinsi gani ambavyo unaweza kumpata ili kujisajili na kufanya naye kazi, akufundishe jinsi ya kutengeneza video ili tuzae madirector wengi zaidi wa video kama ambavyo ilivyokuwa Nigeria, South Africa labda pia na Marekani. Msafiri Traveler kwenye ENEWZ.
Ni ngumu kupata chuo ambacho kitafundisha 100% film au cinematography au photography. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa vyuo vya Tanzania. Mimi mwenyewe nilipata tabu miaka ya nyuma. So tukasema ngoja tujaribu kutoa hivi vitu ambavyo tulivyokuwa navyo tuvirudishe kwa jamii ambao ndio watu ambao wanatusupport siku zote. Kwa hiyo vijana tumewafungulia center ambao tunaita Kwetu Film School. Tumetengenezea darasa, vifaa vya kisasa, sehemu ambayo ya kujifunza comfortable, sehemu ambayo ukitoka tu nje ya ofisi unapata kitu cha kurekodi. Umeona? Tuko Tabata Relini, njia panda kwenda Tabata, karibu kabisa na kituo cha treni ambazo zinapakia abiria, lakini pale kwenye kona kwenda Tabata. Na namba zetu za simu ni 0716 16 12 65. Hiyo ni namba yangu mimi binafsi, umeona. So namba nyingine pia tutawapatia.
Yes, kama kawaida of course, kila mwanzo wa wiki huwa nakusanua jinsi gani unaweza ukacheza tatu mzuka mara tatu kwa siku nzima. So unaanza leo mpaka Ijumaa, muda bana, wewe kila siku unacheza tatu mzuka mara tatu, unabadilisha pia namba zako za bahati na unaweza ukashinda. Weekend hii Neuro Mbwile ambaye ni afisa magereza Dar es Salaam ameshinda milioni 110 na alicheza kwa shilingi 500 tu. Neuro Mbwile huyo ni afisa magereza, amebadilisha kabisa maisha yake kwa sasa. Kama namuona hivi atakavyozeka hizo uniform pembeni, we Fanya kazi yako. But anyway, 110 million kutoka Tatu Mzuka. It's crazy your weekend katika Mzuka Jackpot. Wewe pia unaweza kucheza na kushinda. Nimekushauri kwamba tumia ile system ya kucheza mara tatu kwa siku. Unacheza shilingi 500 asubuhi, mchana shilingi 1000, 1500 jioni. Unabadilisha namba zako tatu za bahati every time. Katika hizo mara tatu lazima mara mbili utaibuka kuwa mshindi. Na hata usiposhinda basi jua kwamba ile Mzuka Jackpot mwisho wa wiki inakusubiri. Unaweza ukashinda mpaka milioni 110 kama ambavyo ameshinda huyu afisa magereza Niuro Mbwile. It's time to win, it's time to play. Tatu Mzuka, play and win, cheza na ushinde. Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Jinsi ya kucheza Tatu Mzuka, of course unaenda moja kwa moja kwenye sehemu ambayo huu unatuma pesa. Kama unatumia Vodacom basi unalipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo basi unachagua kulipa bill, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, unaenda kuchagua of course namba zako tatu za bahati, inaweza kuwa ni 414 bila kuacha nafasi, unaandika EATV, unakwenda kuchagua kiasi chako cha pesa ambacho ungependa kucheza. Mida kama hii, gonga 1500, play and win ni Tatu Mzuka.
Mrembo mzuri ili niweze kumspoil na Magucci, Louis Vuitton and Fendi baby, akiwalk mtaani wachizi wana kreki.
Baada ya kumalizana na hizo, ni kufahamisha kwamba right now ni time ya zile story ambayo tunadondoka nje kidogo ya Tanzania. Tumedondoka 254 na kutana na Prezzo CMB. Hivi karibuni amekuwa akipiga ruti nyingi sana hapa Bongo Tanzania, right? Yes, watu wanasema oh, ana mpenzi wake sasa hivi Amber Lulu, labda ndo anamfuata nini na issue zingine kama hizo. Of course inaweza kawa ni kweli, lakini pia anakuja kufanya masuala yake ya muziki. He's got a collab na Dogo Janja, na collab hii amebidi ai push back kutokana na kupisha masuala ya uchaguzi nchini Kenya. At the same time, Prezzo amewashauri vijana na wananchi wa Kenya wawe na amani katika wakati huu wa uchaguzi. Tuko naye kwenye ENEWZ, Prezzo.
Mi nimekuja Dar es Salaam, lakini haimaanishi kwamba sikupiga kura, kwa sababu kura, unajua kura inapigwa sehemu yoyote ile duniani, ubalozini. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam sikuna ubalozi ya Kenya, ila nilikuwa na kazi nyingine ambayo nilikuwa nafanya hapa. Kwa hiyo nikaamua niwe yani ndege mmoja na mawe mawili. Kwa hiyo kura nimepiga ubalozini, nikaendelea na biashara zangu zingine, ila nachotaka kufanya ni kwamba nataka kusema kwamba Wakenya ni tujaribu tuwe na amani, kwa sababu dunia nzima inatuangalia. Watu wengi sana dunia nzima inategemea kwamba kutakuwa na fujo hivi na hivi na vile, lakini Kenya sisi tunapenda amani. Fujo huwa zinakuja tu wakati wa kura, lakini cha msingi ni kwamba Mungu ailinde yani nchi yetu Kenya, ailinde East Africa nzima, Africa nzima, na tuwe na free and fair elections. Kwa sababu ya hii siasa, situation ya siasa Kenya nisingeweza kuiachia. Video iko tayari, kila kitu shwari, nashukuru Mungu, lakini nilikuwa nasubiri kwanza hii vumbi ya siasa itulie, alafu niiachie.
Unataka kutuambia kwamba masuala ya kisiasa pengine yamefanya wimbo wako ukae ndani kidogo?
Of course, kwa sababu kila mtu saizi focus yake iko kwenye siasa. Kwa hiyo saizi yani ningetoa hiyo video ingekuwa kama kuushusha yani hadharani, yani kwenye upepo, haiwezi kusikika. So nikaamua kwamba ngoja hii nani ya siasa itulie, afu baada ya hapo tunaachia mzigo, burudani inaendelea, kazi zinaendelea, nchi inazidi kusonga mbele. We mrembo, hey, uko wapi? Where you at, ma? Nakusaka, nakusaka, nakutamani, my baby. We mrembo, hey, uko wapi? Where you at, ma? Nakusaka, nakusaka, nakuhitaji, my baby.
Yes, about the time hii kwenye cheche. Yes, we got Wema Sepetu bana, Wema Sepetu bana. Wema bana, Wema inasambaa picha ambayo kapiga yeye, ambayo hiyo picha ipo kwenye Romantic move fulani hivi na bebe wake, ana kiss na mpenzi wake, yupo kitandani na mpenzi wake, haijalishi unazijua za kina Kalisa, za kina Idris, hata za huyu mshikaji wake mpya ambazo zimevuja hivi karibuni. Alafu baadaye analalamika kwa nini picha zake zimevuja, anaandika yuko disappointed. Sasa sometimes watu wanakuwa hawamuelewi, unajua, okay, hii picha ulipiga wewe, labda ulimtumia nani ambaye akaivujisha, ndio maana uko disappointed, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba hii picha inakuhusu wewe na wewe ndio umeipiga hiyo picha. But of course tumeingia mtaani na tumezungumza na mashabiki ambao wao wanamkubali Wema, as in die hard fans wa Wema kupitia Cheche, na wao wanafunguka juu ya hizi picha kusambaa wakiwa na imani kwamba zinatoka pia kwa Wema Sepetu.
Mimi ninavyojua ni yeye anasambaza picha zake za uchi, unaona, kwa sababu ya kutafuta kiki kwa watu na ajulikane kabisa kwa watu wote.
Actually ni ulimbukeni. Yeah. Na ni kitu ambacho mimi sikifagilii hata kidogo. Na pili, mtu anayeposti mwenyewe huwa simuelewi anakuwa na akili gani. Ni akili ya mtu. Kwa hiyo naye anakuwa na ulimbukeni wa mtandao. Mimi sijui ni kwa nini.
Inategemea na picha zenyewe zilizotoka, maana ni picha za utupu. Kwa hiyo katika tatizo huwezi kukubali kwamba mimi ndo nimevujisha, inaweza ikawa mada nyingine tena.
Sidhani kama picha zinavyopigwa yeye mwenyewe anakuwa juu, anakuwa anajua, ila labda anakuwa hategemei kama picha zile zitakuja kuvujishwa.
Asante sana kwa Bob ifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Stay tuned kwa ajili ya habari zote za burudani na za kuburudisha kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. It's your boy Sami Sagara here, zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 unatazama muda huu kwenye TV yako. Endelea kufuatilia ENEWZ, check us out, we on Facebook kupitia facebook.com/eatv.tv, we on Twitter kupitia EastAfricaTV. It's your boy Sam and I'm out.
Alright, ile time ya mimi kujiachia ndani ya Halo 5 ndio ishafika sasa. Bwana, wepo ameweza kusema Halo 5 kama hawezi, mimi namwambia Halo 5. Anasema yeye anaitwa Moda Gang kutoka pande za Rock City Mwanza. Anasema anaikubali sana ENEWZ, much respect kwa brother yake Sammy G. Shout out pia kwa wanaye Cosmo Tozi na ukoo wa Ubunde walioko Dar es Salaam. Kama aliweza kusema I got you brother. Oh yes, mwingine anasema anaitwa Saidate Boy wa Chuga Arumero na Bahai, wanaye wote wanaotazama ENEWZ sasa hivi fresh fresh. Kama aliweza kusema one love Suzy na Sam fresh. Bwana mwingine anaitwa Jujo na Bahai Po bibi uncle na wote wanamfahamu Suzy. Amwambie Sam nawapenda sana na siwezi kuacha kuangalia ENEWZ fresh sana.
Are you ready?
E bwana, leo jioni katika ENEWZ.